Karibu ndugu wasikilizaji na watazamaji katika chaneli yangu ya Dully Channel. Leo ningependa kuwapa historia fupi ya jiji la Mwanza. Wengi wanalifahamu kama jiji linaloshika nafasi ya pili Tanzania kwa uzuri na mambo mengi yaliyojumuika ndani yake. Basi ungana nami katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Leo tutafahamu historia fupi ya jiji la Mwanza. Tukianza na jiji hili la Mwanza, liko upande wa mashariki ya Tanzania, likiwa limejumuisha idadi ya watu kulingana na sensa ya mwaka 2002, watu wake inasadikika kuwa watu 378,327. Ukijumlisha wakazi wa wilaya ya Nyamwanga na Ilemela, basi hakika utaipata idadi hiyo kulingana na sensa ya mwaka 2002. Jiji hili la Mwanza halikuishia hapo tu, lina vivutio vingi sana ndani yake. Achana na mawe yaliyokuwa katika ziwa la Victoria, ukanda wa Nyanza. Jiji hili lina vivutio vingi sana ikiwemo hifadhi za wanyama pori kama vile Sanane. Sasa twende moja kwa moja katika historia ya jiji la Mwanza. Watu wengi tumekuwa tukilifahamu jiji la Mwanza pasi na kujua kuwa Mwanza ilianzishwa na nani au ilitokea wapi. Jiji hili la Mwanza lilianzishwa na Wajerumani wakati wa ukoloni ya Afrika Mashariki, kipindi hicho ikiwa iko chini ya Jerumani. Jiji hili la Mwanza liliteuliwa kutokana na nafasi ya bandari asilia iliyokuwa upande wa kusini kanda ya ziwa Victoria. Wajerumani walitaja jina hili la Mwanza kama Mwanza. Mwanza. Wao ilikuwa ni ngumu sana kusema Mwanza, hivyo kilugha chao walikuwa wakiita Mwanza. Baada ya kuita jina hili ndipo Waafrika baadaye walikuja kulisanifisha kutoka kwenye jina la Mwanza na mpaka leo tukawa tunaita Mwanza. Kwa maana hiyo jina la Mwanza au jiji la Mwanza lilipewa jina la kwanza na Wajerumani likiwa likiitwa Mwanza. Inaaminiwa ilikuwa matamshi ya neno Nyanza, kwamba Wajerumani walikuwa wakitaka kusema Nyanza, lakini kulingana na lafudhi yao kuwa ngumu ndio waliamua kusema Mwanza. Wajerumani hao walijenga boma kubwa sana iliyoendelea kuwa kitovu cha mji, ikiwa ina maana walijenga nyumba zao nyingi sana eneo moja, kitendo kilichofanya baadaye watu walioishi humo ama nyumba hizo kuendelea na kisha kutokea kwa jiji la Mwanza. Takwimu ya Kijerumani ya mwaka 1912 ilihesabu watu walioishi katika boma hilo wakiwa wazungu 85. Pia ilihesabu kulikuwa na Wagoa 15, Wahindi wengine 300 na Waarabu 70. Cha kustaajabisha au kushangaza, takwimu hii haikutaja wakazi wa Afrika hata mmoja. Je, ina maana miaka hiyo hakukuwa na Mwafrika yoyote aliyeishi Mwanza? Sipasi kujua, mimi sijui, labda wewe unajua. Lakini historia ya Mwanza kuanzishwa kwake imeandikwa hivyo katika vitabu mbalimbali vya Kijerumani. Asante.